Fukuto na joto linaendelea kutikisa ndani ya chama cha NCCR Mageuzi juu ya upande wa mwenyekiti wa chama hicho James Mbatia na katibu mkuu wake, ambapo kumekuwa na msuguano kwa siku kadhaa, huku ofisi za chama hicho zikifungwa na askari polisi wakionekana kudumisha ulinzi na usalama. Hata hivyo, kumetolewa matamko kadhaa ikiwemo leo hii wale wanaomuunga mkono James Mbatia wakidai na wao wamewasimamisha uongozi baadhi ya wafuasi wa chama hicho, huku wakisema kesho mapema asubuhi wanachama pamoja na viongozi wengine ndani ya chama hicho wafike ofisini na shughuli za chama zinaendelea kama kawaida, huku akiliomba jeshi la polisi kuwaondoa askari wake katika ofisi hizo kwa sababu kila kitu kinakwenda sawa. Nyuma ya kamera Cosmas TZA, mimi naitwa Mika Ndaba. Hebu tufuatilie sekeseke la NCCR Mageuzi.
Jana tulifanya kamati kuu ya chama na iliisha usiku sana majira ya saa 2. Na jana ile ile tulifanya maazimio na tuliyatoa kwa umma kwa baadhi ya vyombo vya habari ambavyo vilishiriki. Na leo kilichotuchelewesha, tulikuwa tunafanya taratibu za maelekezo ya kikao cha jana cha kukabidhi baadhi ya dokumenti kwenye ofisi mbalimbali za kiserikali. Na tunavyozungumza hata ofisi ya msajili wa vyama vya siasa tumekabidhi dokumenti hizi ambazo tumemfafanulia kwamba kile alichoshiriki kikao kinachoitwa halmashauri kuu hakikuwa kikao, na tumemweleza kwa kina. Sasa tafanya nini jana? Kwenye kikao cha kamati kuu cha jana kiliazimia yafuatayo. Moja, kwa kuwa kikao kilichofanyika tarehe 21 siku ya Jumamosi ambacho kiliitwa kikao cha halmashauri kuu hakikuwa kikao halali cha chama kwa mujibu wa katiba ya chama cha NCCR Mageuzi, kwamba kikao hicho ni batili, na tulimsihi msajili wa vyama vya siasa kutokupokea minutes za hicho kikao, lakini pia kutokufanya maamuzi yoyote yale ambayo anapaswa kuyafanya. Lakini pili, tulichukua maamuzi kwa wanachama wetu na viongozi wetu walioshiriki kikao kile, na kwa hatua ya awali fanya maamuzi kwa viongozi wafuatao. Moja, kamati kuu ya chama iliyoketi imemsimamisha uongozi ndugu Haji Ambari Hamis ambaye ni makamu mwenyekiti wa Zanzibar kwa kikiuka katiba na kanuni za chama chetu. Mbili, tumemsimamisha uongozi ndugu Amiri Mshindani, naibu katibu mkuu Zanzibar, kwa kukiuka katiba na kanuni za chama chetu. Na tatu, tumemsimamisha uongozi ndugu Susan Peter Masele ambaye ni mweka hazina wa chama chetu, na taratibu nyingine za katiba zitafuata. Kuna watu watajiuliza kwa nini hatujamtaja katibu mkuu. Katibu mkuu ndugu Martha Chiomba alishasimamishwa uongozi na kikao cha kamati kuu cha tarehe 15 ya mwezi wa 5 siku ya Jumapili kilichofanyika Msimbazi Center. Tatu, chama kinaendelea na shughuli zake, na kwa kuwa kilichofanyika hakikuwa kikao cha kikatiba, basi chama chetu kinaendelea kumtambua ndugu James Francis Mbatia kama mwenyekiti wa chama na shughuli za chama zitaendelea. Tunaomba ofisi ya CAG ifanye ukaguzi wa fedha zilizotumika kuitisha kikao cha kihuni. Kwa nini? Kwa sababu wametumia jina la chama chetu, na kwa mujibu wa sheria za vyama vya siasa na sheria za nchi yetu, fedha zozote zinazotumika kufanya maandalizi ya kikao lazima zipite kwenye akaunti za chama. Fedha zozote zinazofanya vikao lazima zipite kwenye akaunti za chama. Fedha zilizofanya kikao cha Kurasini hazijapita kwenye akaunti za chama. Hatujui ni kiasi gani cha fedha, hatujui zinatoka wapi. Kwa msingi huo, kwa maoni yetu, ni fedha haramu. Hivyo tunaiomba ofisi ya mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali wafuatilie na wakague fedha hizo kujua fedha hizo zimetoka wapi, kwa nani na kwa nini zimefanya uharamu huo. Ni Ofisi ya msajili imechukua majukumu ya chama chetu, na kwa maana hiyo imekuwa hata ikitoa fedha za kufadhili vikao haramu, na katika hili tumeeleza kwa kina kwenye malalamiko yetu ambayo baadhi ya dokumenti ama nakala tumepeleka kwenye ofisi ya Waziri Mkuu, mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia TCD na mwanasheria mkuu wa serikali. Na ipo barua ambayo tumeshamwandikia Mheshimiwa Rais kwa sababu ndio mamlaka ya uteuzi wa naibu msajili wa vyama vya siasa kwa hatua zaidi. Tumewaelekeza wanachama wetu wote, kwa kuwa ofisi zetu zipo kwenye mikono salama, kwa kuwa ofisi za chama mpaka sasa kila kitu kipo sawa. Katika siku hizi mbili tulishindwa kufanya baadhi ya shughuli katika ofisi ili kukamilisha hizi document. Kwa maana hiyo tunawaelekeza viongozi, wanachama, wapenzi na wapenda demokrasia na wale walikuwa wanahitaji huduma kutoka kwenye chama chetu, kesho asubuhi saa 4 kamili za asubuhi wafike ofisini. Chama kitaendelea na shughuli zake kama kawaida. Mwenyekiti atakuwa ofisini, katibu mkuu atakuwa ofisini, sekretariat ya chama itakuwa ofisini kwa ajili ya shughuli za kawaida za chama za kila siku. Lakini mwisho tuwashukuru jeshi la polisi kwa ulinzi ambao wameutoa katika siku zote mbili. Tuwashukuru na tuwaambie IGP sasa imetosha wale polisi kuendelea kubaki pale ofisini, warudi kwenye majukumu ya kulijenga taifa. Chama chetu kipo salama na kesho tutaingia ofisini na hatutahitaji bugudha yoyote. Kuhusu kwamba kama kulikuwa na sekeseke na hivyo jeshi la polisi kwa nini wasibaki pale kwa ajili ya kutulinda, tunaamini sekeseke limeisha. Sisi tunaamini kama kutakuwa na uhitaji wa kuwaomba polisi waje walinde, tutawahitaji, lakini kwa sasa imetosha. Kesho tutaingia kuendelea na shughuli za chama na tunawasihi waendelee na majukumu mengine ya kujenga taifa.
Je, jeshi la polisi limewazuia kuingia ofisini kwa sasa?
Kulikuwa na taarifa, hatuna official document kwamba wapo pale kwa maelekezo ya msajili. Msajili wa vyama vya siasa hana mamlaka yoyote ya kisheria ya kulielekeza jeshi la polisi kuja kuzuia ofisini. Hana mamlaka yoyote ya kisheria ya kulielekeza jeshi la polisi kuja ofisini kwetu kutuzuia tusifanye majukumu yetu. Ndio maana tunasema ofisi ipo kwenye mikono yetu, ipo kwenye mikono salama, na kesho tutakwenda ofisini. Kama wana hiyo notice, tutakutana nao kesho ofisini, watuambie wametumwa na nani, na kama wametumwa na msajili watuonyeshe ni kifungu gani cha sheria kinampa mamlaka msajili ya kuliagiza jeshi kutuzuia tusiingie nyumbani kwetu.
Tumepita pale tukakuta baadhi ya milango imelokiwa na kufuli. Je, nyie funguo za kuwaruhusu kuingia ndani mnakuwa nazo?
Asante. Milango yote ambayo kufuli zote unazoziona ziko mlangoni, funguo tunazo zote, funguo tunazo, na ndio maana watu wetu wa usafi waliingia asubuhi ofisini wakafanya usafi. Funguo zote tunazo.